La Bwana Yesu Kristo. Nafurahi kuwa pamoja na nyinyi na jihisi niko mbinguni. Mungu abariki. Hamna kitu kizuri kama kupendwa. Mungu abariki. Ninapoona nimekaa kwenye kundi la watu wanaonipenda, najisikia vizuri, najisikia furaha na namtukuza Mungu wangu kwa jambo hilo kwamba ni Mungu wa ajabu. Shetani anaweza kunyang'anya ndugu na marafiki, alafu Mungu akakupa mamilioni ya marafiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema hivyo nikiwa na uhakika kwamba kuna wakati ambapo karibia makanisa yote ya Tanzania yalikuwa ni maadui zangu. Mungu abariki. Alafu Mungu akafanya mapinduzi. Sasa karibia makanisa yote ya Tanzania ni rafiki zangu na ndugu zangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Hebu tu niokoe wakati kwa sababu na dakika chache. Mungu abariki. Mara ya mwisho tulikutana hapa, nilitoa ushuhuda kwamba tulikuwa na makanisa 13 ambayo yamepatikana kwa njia ya redio. Mungu abariki. Lakini tunamshukuru Mungu ameamua kutuamini na kutupenda zaidi, akatutanulia mipaka ya huduma na sasa tumefikisha 19. Kwa hiyo ni neema ya Mungu na
Matoshi, makofi hayatoshi jamani.
kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Hawa wadada huku si wa mjini, hawa wa mjini hawajawahi kupiga vigeregere. Sijasikia hata kimoja.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa wema wake, lakini niwashukuru nyinyi kwa maombi yenu. Lakini zaidi kuna wapendwa ambao wana grupu lao pale wakiongozwa na mzee Chidai, huwa wanisapoti kwenye redio. Kwa hiyo Mungu awabariki. Nitoe heshima kwamba hayo makanisa 6 yaliyopatikana ya nyongeza, hebu ziwe ni taji zenu mabegani, kwa sababu bila nyinyi isingekuwa hivyo, na Mungu awabariki sana. Na sio hayo tu, tuna mengi ya kusema, lakini muda haututoshi. Tumekuwa kama alivyogusia ndugu Kambarage, tumekuwa tukihubiri redioni na ikatokea tu Mungu akaweka kibali mioyoni mwa hao wenye redio, wakasema hao watu wanahubiri kweli, lakini si tu wanahubiri kweli, kweli yao inapendwa na inasababisha redio yetu iwe na soko. Mungu abariki. Kwa hiyo wakasema tutawapeni kipindi cha kwenye TV yetu pia muwe mna kipindi. Mungu abariki. Kwa hiyo wakawa wametupa kipindi Jumapili kwa mfumo wa podcast, yani mahojiano. Mungu abariki. Na hicho walitupa bure. Ni leo tu akikuruka, kwa sababu huwa kina mtindo wa kuruka kwa live na nilikuwepo huko, kwa hiyo leo akikuwepo hewani. Lakini pia tukapewa kipindi kingine tena. Sasa hivi saa ngapi? Hii sio ya kwangu. Bado. Saa 11:30 kuna kipindi kinaendelea cha Injili ambacho huwa wanakuja kuturekodi kanisani alafu wanaenda kukicheza. Mungu abariki. Kwa hiyo na tulikuwa kwenye sijui nisemeje, sijui kwenye kujitafuta, sijui majaribio, tunajaribu kufanya namna gani tutaweza kukifanya kipindi chetu kiuzike kwa watu, yani kikubalike kwa watu. Kwa hiyo tumekuwa na majaribio mbalimbali, mahojiano, maswali, wakati mwingine natupa tunahubiri kama hivi live, na mwisho wenyewe wakaleta mapendekezo. Mungu abariki. Wakasema TV ni tofauti na redio. Redio mtu anaweza akachukua hata simu yake anasikiliza anatembea, lakini TV inahitaji mtu akae atulie, awe na utulivu. Kwa hiyo akasema hiyo muda unaohubiri saa 10 na kidogo ambacho kinakubalika ni hiki cha saa 11:30, lakini sasa cha 11:30 hawaruhusu kukitoa kwenye kanisa moja mfululizo, kwa sababu wanakuwa wanajaribu wanatembelea makanisa tofauti tofauti. Ingawa sasa sisi huwa wanatupa upendeleo, tunaweza tukahubiri hata vitatu mfululizo hivyo, lakini sheria ni kwamba ukihubiri kimoja muende kwenye kanisa jingine, hata wapite kama mwezi tena ndio wapende tena nyinyi. Kwa hiyo wakasema sasa hiyo 11:30 ndio watu wanakuwa angalau wametoka makanisani, wapo majumbani wametulia. Kwa hiyo ndio wakawa wamependekeza, wakasema ni vizuri tukutafutie muda kuanzia saa 3:30 kwenda saa 4:30 usiku, tukupe lisali moja hapo. Mungu abariki.
Kwa hiyo wakawa wametuomba tuandike proposal yetu tupeleke kwa program manager wa TV, alafu yeye aone atafanya nini. Kwa hiyo ilikuwa hata sidhani hata kama walisoma. Mungu abariki. Walinipigia tu simu akaambia, bwana, ombi lako limekubalika, tutakupa 3.5 kila Jumapili. Mungu abariki. Mpaka 4.5 kila Jumapili. Kwa hiyo tukakubaliana nichangie gharama. Mungu abariki. Na walisema tulienda, lakini nadhani kikoma mimi niliwaambia nitatoa 200,000, wakasema hapana, panda mpaka angalau hata 400,000. Nikawaambia basi nikijitahidi sana nitafanya 3. Akaniambia basi wewe hata ukifuata 3.5 wewe njoo, lakini usiache kuja. Kwa hiyo nikamwambia nitakuja kama Mungu akinijalia kuja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hayo kwamba kwa neema ya Mungu sasa tunaweza tukahubiri ujumbe wa Malaki 4 kwenye TV. Mungu abariki. Na sasa yule ambaye kuna mtu mmoja anamfahamu Kambarage, rafiki yake anaitwa Lui. Yeye ndio kiukweli tunashukuru Mungu kwamba ametupa kibali moyoni mwake. Kama alivyosema Kambarage, tumesafa, yani tumehangaika. Nimehubiri mpaka nenda Kiss FM, nadhani ni redio ya 6. Kila redio ukienda ukihubiri kidogo miezi miwili mitatu, wanakuja wenye madhehebu yao, wanawaambia toa huyo, chukueni hela. Alafu wenyewe wanahubiri vipindi viwili, wanauacha muda hewani. Kwa hiyo unabaki tu hivyo na wewe umeshakuondoa. Kwa hiyo tumehangaika, lakini tunashukuru Mungu tulipofika Kiss FM. Lakini pia ni mpango wa Mungu tu, yani shetani hajawahi kufanikiwa. Kila redio aliyokuwa akituondoa, ukienda kwenye redio inayofuatia inakuwa na coverage kubwa kuliko tuliotoka. Kwa hiyo wamekuwa wakisukuma hivyo, wametusukuma mpaka tukafika Kiss FM. Sasa Kiss FM inasikika mikoa 23 Tanzania nzima. Kasoro mikoa mitatu tu ndio haisikiki. Haisikiki nadhani Lindi, Simiyu na Mara, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa kwingine kote tunasikika. Mungu abariki. Sasa tangu tumefika pale, Lui alishasema wakija wahubiri wengine tunafanya biashara, ila mkija nyinyi tunatoa huduma, kwa sababu tunaamini nyinyi ni wahubiri.
Amen.
Mungu abariki. Sasa kama alivyowadokezea jana Kambarage, Kiss FM na Radio Free Africa, ukienda kuomba na hawakupi saa. Hata sisi hawakuanza kutupa saa, hawawezi wakakupa, yani haipo, wakupe saa haipo. Wakikupa muda mrefu sana watakupa dakika 45. Na dakika 45 tutakiwa kwa hizo dakika 45 ulipe 450,000. Sisi tulianza na dakika 30, ndio walitupa dakika 30. Tukahubiri, Mungu akagusa mioyo yao, akasema hebu tuongezee hawa dakika 15 mbele. Na hizo 15 akatuongezea bila malipo. Nakumbuka kipindi tulipa kipindi shilingi 60,000. Akasema hizo 15 tunapeni tu bure uhubirini. Kwa hiyo tukaanza kuhubiri dakika 45. Tumehubiri siku moja, meneja na ni Muislamu. Meneja matangazo dada mmoja akisema akafika pale akatusikiliza. Alafu mimi nilikuwa simuoni, Debe ndiye alikuwa anamuona. Mimi nilikuwa nimemtega mgongo, amefungua mlango yuko kwa nyuma yangu, anasikiza kwa nyuma yangu, mimi simuoni. Dembe alikuwa amekaa upande wangu hivi, ndiye alikuwa anamuona. Mimi nilikuwa simuoni. Kwa hiyo mimi nikahubiri, nimemaliza. Tulivyoondoka akamwambia Lui, akamwambia waongezea dakika 15, naamini 30 haziwatoshi. Kwa hiyo tukawa na 45. Sasa muujiza ni huu. Tulipopata 45, tumehubiri kama miezi mitatu, nikawaendea tena, nikapata mtu mmoja akataka nifadhili, nikawaendea nikawaambia naomba mnifanyie saa zima. Tukawaomba tuwape 250,000 kwa saa zima. Wakagoma, wakasema kwanza tumeshavunja sera za chombo chetu, huwa ni dakika 45 30 mwisho. Wewe tumeshakupa 45, alafu unataka tukuongezee saa zima, haiwezekani. Mwisho wakasema tutakupa saa zima ila ulipe 1,000,000. Nikamwambia 1,000,000 siwezi. Wakasema basi bei ya mwisho kwenye saa zima tutataka 800,000. Kwa hiyo nikashindwa, nikaondoka. Sasa wiki iliyofuatia, Mungu abariki, wakanipigia simu tena, wakaniambia tena, aliyepiga simu ni Lui, akaniambia manager kasema
Amen.
tunakupa saa zima ila uongezee hela kidogo. Sasa nikafikiria hela kidogo hapa na Mungu wangu ni ngapi? Sasa nikamwambia kidogo hizo naongezea ngapi Lui? Akaniambia hata ukiongeza 30,000 20. Mungu abariki. Sasa hebu wazia, wiki moja nyuma tumeongea biashara ikakomea kwenye 800,000.
Mungu abariki. Alafu leo wanakuambia unalipa 60 eh? Ongezea tu hata 20. Wewe tunajua ni mhubiri tu na hautafuti hela, wewe tu ni unajaribu tu kuhubiria watu injili. Kwa hiyo tumelipa hizo 80 mpaka juzi. Nadhani kama miezi na miezi minne mzee Chidai nadhani sivyo nilivyokurudia, nadhani kama miezi minne hivi. Ndio wakabadilisha, kama mtakumbuka walitangaza kwamba Sala Media imefilisika na nini. Kwa hiyo wakawa wamebadilisha utawala hapo, kila kitu kimekaa vururu vururu. Ndiye akaja meneja mwingine wa meneja masoko mwingine akasema hapana, hata kama mnatoa huduma basi ongezeni mfikishe hata 200,000. Kwa hiyo ndio tukaongeza, tukatoka, na mimi nikalizika kwamba 200,000 ni halali. Mungu abariki. Kwa hiyo ndio tukaanza kulipia 200,000 na nikawafikia baadhi ya wandugu hapa wakawa wanasupport. Sasa baada ya hiyo ndio wakatuambia twende na kwenye TV, wakaanza kutupa muda kwenye TV, tukaanza kurusha matangazo kwenye TV, na sasa ndio wametupa kipindi cha TV. Mungu abariki.
Amen.
Nikifikia hapo nadhani inatosha kuita ushuhuda, si ndio? Dakika 10 zangu zimeshaisha.
Amen.
Mungu abariki. Na maombi yenu ni ya muhimu, mengine Mungu anajua. Mungu abariki.
Amen. Wangapi wamebarikiwa?